Mkutano wa Halmashauri Kuu ya CCM wilaya Micheweni waibua mengi ikiwemo utekelezwaji wa miradi mikubwa ya kimaendeleo inayotekelezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia usimamizi wa uongozi wa wilaya Micheweni.
Mkuu wa wilaya ya Micheweni, maafisa wadhamini na wakuu wa idara mlioko kwenye kikao chetu hichi,
Lakini pia kuangazia mwendelezo wa utekelezaji wa miradi tofauti ya kimaendeleo iliyopo chini ya usimamizi wa wizara tofauti, ambapo maafisa wengi wa wizara wamehudhuria ili kutoa ufafanuzi kwa wizara zao.
ndugu wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, itikadi mmeizingatia. Asalamu alaikum. Mimi kwa kweli hichi leo ni kikao changu cha mwanzo cha halmashauri kuu ya wilaya. Kwa hivyo nimefarajika sana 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 tena.
Kama mnavyofahamu, katika katiba ya CCM ukienda kuangalia kazi za halmashauri kuu ya CCM ya wilaya ni kupokea kazi za kamati za CCM za wilaya pamoja na kamati ya madiwani wa CCM. Kwa hiyo halmashauri kuu ya wilaya leo itafanya kazi hiyo. Lakini taarifa ya pili ni taarifa ya utekelezaji wa ilani kupitia mfuko wa jimbo. Sisi CCM tumepata bahati ya kuwa na wawakilishi pamoja na wabunge, na wanapewa mifuko ya jimbo kwa mujibu wa sheria ile ya Tanzania Bara 2000 ya sheria namba 19 nadhani na sheria nyingine ambazo ukiangalia kwa mfano ya sheria ya Tanzania Bara 25% wanapewa sawa sawa Tanzania nzima, 45% wanapewa kwa mujibu wa idadi katika maeneo yao, 10% kulingana na jiografia yao, na 20% kutokana na hali ya umaskini kwenye maeneo. Sasa fedha hizi sio haziendi kwenye kanisa, haziendi kwenye dini, haziendi kwenye hamasa ya chama. Fedha hizi ni katika ustawi wa jamii, huduma, maji katika jamii kwenye majimbo yao husika. Kwa leo tutasikiliza taarifa yao, watuwasilishie kwa namna gani wametumia kwa usahihi fedha za mfuko wa jimbo. Tulikuwa tukae halmashauri kwa mwezi wa 6, lakini tulikuwa tuna nini? Uchaguzi. Leo watueleze, kwa sababu mwaka umekwisha, mwakani watapokea fedha nyingine za mfuko wa nini? Wa jimbo.
Katika ilani yetu ya CCM ibara namba 202 kifungu A ambacho kinaelezea kusimamia uwajibikaji wa serikali za mitaa katika kuwahudumia wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya imefanya vikao 7 vya kutoa mwongozo juu ya utendaji wa kazi katika kuwahudumia wananchi pamoja na kutoa maelekezo ya ukusanyaji wa mapato na matumizi kwa watendaji ili kudhibiti mianya ya upotevu wa mapato na matumizi mabaya ya fedha za serikali. Jumla ya miradi 17 ya maendeleo ilikaguliwa kwa lengo la kuangalia ubora, kutatua changamoto, kujua hatua iliyofikiwa na kutoa maelekezo na miongozo katika utekelezaji wa miradi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi mwenyewe ni eneo la uwekezaji Maziwa Ng'ombe, ujenzi wa bandari ya Shumba mjini, ujenzi wa hospitali ya Micheweni, ujenzi wa matangi ya maji Kipange na Sizini, majengo ya wajasiriamali Tumbe, ujenzi wa stendi ya Konde, ujenzi wa vituo vya daladala, ujenzi wa kituo cha afya Mnarani na ujenzi wa skuli ya Makangala.
Mara baada ya kuwasilishwa kwa ripoti za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia fedha za mifuko ya jimbo, baadhi ya viongozi wa serikali wakiwemo maafisa wa dhamini hawakuwa nyuma katika kutoa maoni yao.
Ni wengi wa mwani kwenye boti 500, maana yake wilaya Micheweni kwa wilaya imepangwa kupata boti 277. Ndio eh? Boti 277. Kwa hiyo wale ambao wanasema hawajapata, mfumo ni ule ule, watengeneze vikundi vya ushirika. Na sasa hivi tumetaka watu kwa sababu imekuwa malalamiko ni mengi, kwa sababu vikundi vinavyotengenezwa vina watu wengi. Kwa hiyo angalau wawe 10 na kushuka kidogo, wasizidi hapo, kwa sababu kwa wengi migogoro ndio inakuwa mengi huko mitaani. Kwa hiyo watu 10 10 watengeze vikundi vya ushirika. Kuna boti 277 pale zinahitaji wana Micheweni, mje mzichukue. Tumeanza na 30 kama alivyosema mkuu mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa wilaya Micheweni. Kwa hiyo kuna nyingine 247 zipo. Kwa hiyo ni nyinyi wenyewe tu wana Micheweni kuweza kushughulikia au kuweza kufuatia hiyo fursa. Sawa eh? Sambamba na hilo, kuna boti za uvuvi za mita 7 na mita 8. Kati ya boti 577 wilaya hii ya Micheweni imetengewa boti 95 kwa kuanzia. Tunaamini tunaweza tukafanya marekebisho kwa sababu wanaohitaji tunaangalia kwa Zanzibar nzima. Kwa hiyo fursa ni ya kwetu sisi wenyewe, mjichangamkie.
Katibu pamoja na ujumbe uliko juu. Naamini mimi ni mtaa wenu mkubwa sana, na jinsi nimeona hapa nikafurahia sana.
Vituo vya kusubiria daladala, vituo vile mkataba halisi ni tuliingia na kampuni ya kizalendo ya Micheweni Engineering na tuliingia kwa shilingi milioni 19,974,375.
Kutoka kisiwani Pemba, wilaya ya Micheweni, Ali Haji Mbwana, Juu Media.